Mimi naitwa Apolinary Kamhabwa, ni kaimu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Lengo la mkutano huu ni kutoa taarifa kwa umma kuhusu matukio mawili ambayo tutakuwa nayo kwa wiki hii tarehe 16 Novemba 2023 na tarehe 18 Novemba 2023. Kwa mwaka huu wa 2023 chuo chetu kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kimetimiza miaka 60 tangu kuanzishwa kwake. Taasisi hii ilianza mwaka 1963 ambaye ni miaka miwili takriban baada ya nchi kupata uhuru. Kwa hiyo leo hii tumetimiza miaka 60 tangu ianzishwe. Kwa hiyo tumeona ni vizuri tufanye kumbukizi ya kutathmini na kusherehekea mafanikio ambayo taasisi yetu hii muhimu kwa nchi imeyapata miaka 60 tangu kuanzishwa kwake. Kwa hiyo siku ya tarehe 16 ambayo ni Alhamisi wiki hii 2020 Novemba 2023 tutakuwa na kongamano kuanzia saa 3 asubuhi hapa kampasi ya Muhimbili Upanga. Kongamano hili litahusisha wadau mbalimbali wakiwemo wale wahitimu wa zamani na wakati na wakaribuni ambao wamemaliza hapa, lakini wadau mbalimbali ambao taasisi yetu imeshirikiana nao, taasisi za serikali, taasisi binafsi, mashirika ya umma, wadau wa maendeleo, wanafunzi, wazazi na wanahabari, watumishi pamoja na watu wengine. Lengo la mdahalo huu ni kutafakari kwamba kwa miaka hii ya 60 tumetokaje mwaka 1963 mpaka kufika hapa. Ni kipi kimefanyika kwa upande wa programu za mafunzo, kwa upande wa idadi ya wanafunzi wanaodahiliwa, kwa upande wa miradi ya tafiti, kwa miradi mbali na ushauri unaotolewa, na hao wanaotoka hapa wanaenda wapi na wanafanya nini. Kwa hiyo ndio kikubwa tunachoangalia. Kwa hiyo tutaangalia mafanikio tuliyopata, lakini vile vile tutaangalia changamoto ambayo taasisi hii imezipitia na tunaweza kuzitatua kwa kiasi gani. Kwa hiyo katika siku hiyo tutaanza na wasilisho ambalo litaangalia hayo, then baadaye kutakuwa na mdahalo. Na mdahalo kutalenga katika hayo. Lakini kikubwa ni kuangalia sasa kule tumetoka, hapa tupo, sasa tunaenda wapi miaka 10, 15 mpaka 100 ijayo. Tungependa taasisi yetu hii Chuo Kikuu cha Muhimbili kiwe taasisi ya namna gani? Kwa hiyo ndio lengo kubwa sana la kukutana hiyo tarehe 16 mwezi Novemba 2023 hapa kampasi ya Muhimbili kuanzia saa 3 asubuhi. Lakini sambamba na hilo, siku ya Jumamosi tarehe 18 Novemba 2023 tutakuwa na matembezi ya hisani kama sehemu ya kumbukizi ya miaka yetu 60. Haya matembezi ya hisani yatafanyika hapa kampasi ya Muhimbili. Kwa hiyo tutakuwa na matembezi ya kilomita 1, kilomita 5, 10 na 15. Hii kama kawaida ya matembezi tutaanza saa 11 alfajiri asubuhi kwa kufanya mazoezi, na baadaye sasa watu wamechagua wanataka kutembea kilomita ngapi. Baadaye tutarudi hapa sasa kujumuisha na kuwa na maneno mawili matatu ya kuongea kuhusu kumbukizi hiyo. Lakini labda niseme hiyo tarehe, nirudi nyuma tarehe 16 ambayo ni siku ya Alhamisi, katika baada ya huo mdahalo mchana saa 8 tutakuwa na mkutano wa mwaka wa wale wahitimu waliotoka hapa. Hii inaitwa Alumni Convocation General Meeting. Hawa ni watu ambao wamemaliza chuo hapa, wako maeneo mbalimbali. Sasa huwa kuna umoja wao, mnakutana kila mwaka kuangalia ile taasisi mlikotoka inaendaje, mnaweza mkasaidia wapi. Kwa hiyo siku hiyo, siku ya tarehe 16 mchana saa 8 tutakuwa na huu mkutano wa mwaka ambao sasa tuna katiba yetu na tunajali mambo mbalimbali, lakini kikubwa vile vile ikiwa ni mwendelezo wa kumbukizi ya miaka 60 ya taasisi yetu ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi. Kwa hiyo nawakaribisha sana wananchi, nawakaribisha wanahabari. Hiyo tarehe 16 saa 3 tunaanza, mfike hapa tujumuike pamoja. Vile vile niwakaribishe katika matembezi ya hisani siku ya Jumamosi tarehe 18 kuanzia saa 11 asubuhi. Tukutane vile tusherekee mafanikio ambayo taasisi yetu Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Muhimbili tumeweza kuyafanya. Asanteni sana. Kwa hiyo siku ya Alhamisi tarehe 16 sambamba na huo wasilisho na mdahalo kama kumbukizi ya miaka 60 ya chuo chetu, tutakuwa na maonyesho mbalimbali hapa hapa katika kampasi ya Muhimbili. Kwa hiyo skuli mbalimbali, vitengo mbalimbali vitaonyesha vitu wanavyovifanya, bunifu zinazofanyika. Kwa hiyo yatafanyika hapa, mje muone bunifu, programu na bidhaa zinazozalishwa hapa chuoni. Lakini cha pili, kama unavyojua sisi ni chuo cha afya, tuna wataalamu wabobezi hapa chuoni, tuna vifaa tiba vya kupima maradhi mbalimbali. Kwa hiyo siku hiyo vile vile tutatoa huduma ya watu kuangalia afya zao. Kwa hiyo karibuni sana atakayefika hapa, na itakuwa ni bure. Ni bure, tutatoa huduma ya kuangalia afya zako. Unaweza ukaangalia pressure, unaweza ukaangalia kisukari, ukaangalia unene wako unaendaje. Wataalamu watakupa maelezo mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo shughuli ya kuangalia afya zenu.